Gani? Hii ni akili gani baba? Hivi kweli umezaa kweli? Umezaa? Hapana, hapana wewe baba wewe. Wewe unatuambiaje? Wewe unatuambiaje wewe? Unaona unafanya vizuri wewe? Unafanya vizuri.
Naitwa Maria Amoni. Yaani si wenyewe tumechoka. Maana siku ya kwanza alikuwa anamkunguta huyu mtoto. Analia kama hana akili. Nikamuuliza Daudi unalia nini? Mara kibao anapenda kukaa hapo nje. Nikamuuliza mtoto unalia nini? Akasema baba amenipiga sana, mtoto ameiva. Yaani uchungu kwanza uliniuma. Baadaye akakaa, kuna mwanamke alikuja hapo, ni mke wake. Akaanza kusema oh, mwanamke wake mwenyewe akasema mimi simwezi huyu baba ana matatizo sana. Yaani kwanza ana mdomo sana. Basi mtoto alivyomaliza kumpiga nikamwambiaje Daudi wewe unakula popote, mtoto si ana njaa, atakula wapi? Huyu baba akanichukia mazima kwa sababu ya kumwambia ukweli. Lakini ni kweli anapiga mtoto sana na tumechoka, na mtoto anaiva sana, anampiga hata saa 4 za usiku, anamwambia huyu mtoto afue. Leo hii imekuwaje? Mimi nilikuwa pale nikasikia sasa mtoto huyu sijasikia, ndio nikasikia dada anaongea mtoto amepigwa sana huko. Nikamuuliza nani? Ni Daudi. Kweli kaniuma sana, maana vile anavyompiga mtoto kipondo sio mara ya kwanza anaanza wala ya pili, ni kwamba anapiga sana huyu mtoto.
Naitwa Amina Jumanne. Kuna siku huyu baba kuanzia saa 6 mpaka saa 7 ya usiku mtoto anapigwa tu. Mtoto amepiga mpaka nikaja hapa kwenye hii nyuma ukuta nasikiliza mtoto anapiga anaomba msaada. Basi hapa kuna ukuta sikuweza kuvuka. Ndio. Lakini anampiga mara kwa mara usiku.
Na leo imekuwaje?
Leo ndio hivi mimi mwenyewe nimesikia tu kelele nikaja hapa ndo nakuta mtoto amefungwa mnyororo, vitunguu, karoti, bamia mbichi ziko hapo juu ya meza. Ndio, tumemshughulikia kwa kweli. Mkatili sana huyu baba. Afu ana matisho pia. Ndio.
Kwa Nairobi.
Mimi kwa kweli chango limeniuma sana. Kwanza tumekuja hapo getini akatuzuia, akatufungia mlango. Akasema anayejua amezaa huyu mtoto aingie. Mimi kweli nimekuja, nilipofika tu hapa kuna mama akaingiza mkono, naona nitakuwa ni huyu ndo anajua nyumba yao ilivyo. Akaingiza mkono akafungua mlango ndo nikaingia. Nilipofika hapa mimi kwa kweli nimeanza kumpiga. Na nilikuwa nimeshika mtoto mkononi. Roho inaniuma sana. Maana yake hivi vitu vinatendeka kila mahali. Kwa hiyo huyu leo mkisema mumuache asishughuliwe sheria, huyu mtoto bado ataumizwa.
Alikuwa amemfanya nini?
Alimfunga kufuli na mnyororo na mikono, amemwekea vitunguu na karoti na mswaki. Sasa hivyo vitu kwanza alivyomwekea atavilaje? Atavilaje na amemfunga mikono na miguu? Ina maana huyu baba ni mkatili na anataka kumuua huyu mtoto na mama yake amefariki. Angekuwepo mama yake naona yote haya yasingetendeka.
Vitunguu vimeiva ama?
Vitunguu vibichi na ngogwe mbichi na karoti mbichi na mswaki hauna dawa. Kwa hiyo anaswakije kwanza na hivyo amefunga mikono?
Si amekosea sana. Yaani amekosea tena sana. Tena hata hajapigwa si mpaka sasa hivi bado ni mzima. Yaani hapa ingetakuwa ni hivi, yaani mpaka maskari wamekuja hivi. Wakimchukua ameiva. Maana alivyofanya sio vizuri, huyo ni mtoto wa kiume, mtoto wa kiume haruhusiwi kufungiwa, bora hata angekuwa wa kike. Sasa kiume unamfungia hivi kama mbwa. Sasa hapo anamaanisha nini? Na sisi tumeamua kumfunga kwamba tumuonyeshe sasa atakuwa liburuze hilo lizaga hapo kutoka nalo hapo mpaka barabarani.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.